Haleluya. Nehemia kuna kitu alifanya. Alikuwa mtu wa kawaida, mfanyikazi wa kawaida, lakini akasema there is something that I can do. I be a different guy and different cupbearer. I be not only a cupbearer, but someone who is supernatural. So Beleni akienda kwa mfalme, aliingia tu kwa mfalme kama cupbearer. Then saa hii sasa anasema anahitaji kibali. Ni nini anaweza kukifanya ili apate kile kibali? Nini atafanya ili aweze kufikia mfalme, sio kama cupbearer tu? Praise God. Andiko inasema he prayed and fasted. When he prayed and fasted, he appeared to the king. Maandiko inasema akamwomba mfalme, tafadhali ninaomba unipe ruhusa. Na hakuomba ruhusa ya kwenda peke yake. Naomba unipatie document. Sema document. Document za kwenda. Wakati nitafika, ninataka miti ya kujengea nyumba ya Bwana. Nipatie document ya kuomba ruhusa kwa askari anayekalisha msitu. Nikifika huko nimwonyeshe. And the Bible says he was given the document, the permission. He was also given some soldiers wa kuenda na wao. Hallelujah. According to the hand of the Lord that was on him. Ni mkono wa Bwana ulikuwa juu yake. When we pray, the hand of God operates on us. Mkono wa Mungu unafanya kazi juu ya maisha yako wakati unapoomba. Mkristo ambaye haombi, hakuna tofauti yako na watu wa kawaida, hakuna tofauti yako na natural man. If you don't have time to pray, no difference between you and natural people. It is hard to succeed as a believer. Kama Mkristo ni ngumu kusucceed bila maombi. Kama uombi, shida ikikuja utafikiria watu. Wakati Nehemia analetewa si challenge, yeye afikirii watu, anafikiria kitu cha kwanza, I appear before God. When I get favor with God, I will get favor with men. Hallelujah. Nikipata kibali na Mungu, nitapata tu kibali na watu. It is simple. The formula is from God, descend from God. When you go to find favor from people, don't ascend. Ascend to God. Descend from there to go to people. Hallelujah. Where are you coming from? Unapohitaji msaada, kibali kutoka kwa mtu, kutoka msaada kutoka kwa mfalme, unahitaji situation, kuconfront situation. Where you are coming from, wakati unaenda kuiconfront matters a lot. Kuna mtu anatoka kwa kitanda, anaenda kutafuta, anaenda kuconfront problem. You have just come from sleeping. Others have come just from their work. Umetoka kazi tu, wewe ni mwalimu kama mimi, umetoka kufundisha class, umeeleza wanafunzi mambo ya verbs na nouns zote, alafu unakuja nataka sasa kuconfront hii cancer. You cannot. Praise God. You must be coming from the mountain of God. You must be coming from God. You must be coming from a divine power. You must be coming from a supernatural being. You must be coming from the owner, the solution. Amen. So Nehemia wakati aliletewa ile challenge, kitu cha kwanza kufikiria, niende kwa Bwana alafu anipe kibali niende kwa mfalme. Na wakati aliomba maombi yake kwa mfalme, mfalme alimpatia kulingana na mkono wa Mungu ulivyokuwa juu yake. Sio kulingana na vile alikuwa handsome, sio kulingana na vile alikuwa ameomba, sio kulingana na vile alikuwa na skills za kukua kabera, sio kwa sababu ya service ile amepatia mfalme, but according to the hand of God. Hallelujah. Kuna vitu katika haya maisha hazitakufanyikia until there is a hand is working on your life.
Kuna vitu hazita, kuna milango itakufungukia until kuna mkono ambao that is operating on your head, on your life. Hallelujah. That is the place of prayer. Say place of prayer. That is the place of prayer to every believer. If tunakutananga hapa tu peke yake, ni ngumu to make it. Making it is hard. Success is hard. Hata kuingia mbinguni, unasikia maandiko inasema ni by force, si kawaida, si kwa urahisi. Na ndio maana cowards hawaendi mbinguni, na imeandikwa kwa Biblia. Haleluya. Cowards, waoga hawaendi, kwa sababu hakuna muoga anaweza face vitu, anaweza face problem. Hapana, waoga wanatoroka mashinda, watu ambao ni wajasiri. Ndio maana mara ya kwanza Roho Mtakatifu kujaa watu hapa Act chapter 2, maandiko inasema alipatia Peter boldness. Sema boldness. Ni nini ambacho unaogopa katika haya maisha? The Spirit gives boldness. Bold men, wale watu ambao hawaogopi, wale wako tayari kuface every situation, every problem. Andiko inasema he prayed, then the hand of God began to operate on his life. And then he went to face. Where are you getting your confidence when you are approaching a matter? Confidence yako unatoa wapi? Confidence yako inafaa ikitokanga kwa Mungu. When your confidence is coming from God, you cannot be defeated. Hallelujah. Alijibiwa akapewa kulingana na ule mkono wa Mungu ulikuwa juu yake. Tusomee tena, Pastor. Read for us that verse again. Oh God. Nehemiah.
Nipewe waraka kwa Asafu mwenye kutunza mwitu wa mfalme, ili anipe miti ya kufanyizia boriti.
Mwenye kutunza mwitu wa mfalme, ili anipe miti. Unahitaji document. Wakati unapoomba Mungu akupeleke kiwango ingine, what evidence do you have that you have qualified for that level? Unahitaji document. Hallelujah.
Amen.
Ili anipe miti.
Ya kufanyizia boriti kwa malango ya ngome ya nyumba na kwa ukuta wa mji na kwa nyumba ile nitakayoingia mimi.
Yes.
Naye mfalme akanipa
Unasikia sasa hapo, that is where the answers are coming. Naye mfalme akanipa kama mkono mwema.
kama mkono mwema wa Mungu.
Wakati wa kizazi hiki kinaitangwa Gen Z, watu wengi wana depend on their beauty. Watu wana take a lot of time kutengeneza mili yao, nyama zao. Hawa take time kuhakikisha ya kwamba wako na connection ambayo itafanya mkono wa Mungu kufanya kazi juu ya maisha yao. Na ndio maana kile kitu unaweza kipata peke yake ni kile kinaweza komandiwa na beauty. Ni kile kinaweza komandiwa na appearance. Praise God. There are things that does not respond to your appearance. There are things that cannot respond to your physicality. There are things that do not respond even with your from to your mighty. This is what Goliath did not know when he was facing David. He did not know kuna vitu ambazo hazirespondi kwa mightiness ya mwili. There are things that cannot respond to your strength. There are things that cannot respond to your intellectual abilities. Kuna vitu ambazo hazitakusikia kwa sababu umesoma. Utahitaji divine nature, divine power. Praise God. Divine power. Utahitaji divine power. Naombea Mungu ya kwamba tutakuwa wanaume wa maombi, wamama waombaji kwa jina la Yesu.
Amen.
Tukikutana hapa hakuna mtu anatafuta breakthrough. Breakthrough ulibeba.
Ulikuja nayo. Haleluya.
Amen.
Tukikutana hapa hatung'ang'ani kumaliza dryness. Tunakuja hapa kuenjoy presence.
Amen.
Hey! Hallelujah.
Hallelujah.
This is the prayer. This is not a church. This is a place. Praise the Lord. Where things are created. Glory to Jesus.
Amen.
This is an atmosphere. This is a location in the spiritual realm. Glory to God. Usikuje from earthly position. I pray for you to ascend in Jesus' name.
Amen.
The grace. Prayer. Make prayer your daily meal. Make prayer your daily bread. Make prayer your daily bread. There are things that does not respond to men because they know, they even have connection with men. There are things that will respond only because of your connection with God. The hand of God. Na akanipea kama vile mkono wa Bwana ulivyokuwa ukifanya kazi. Hebu uliza mtu, ni mkono wa nani unafanya kazi kwa maisha yako? Ni mkono wa nani unafanya kazi kwa maisha yako? Haleluya. Kuna pale mkono wa Mungu unafanya kazi kwa maisha yako. This is my prayer. This is my prayer. May you arrive in a place, arrive in this place where the hand of God works on your life, operate on your life in the name of Jesus. Get this mercy. Receive this grace in the name of Jesus, that the hand of God will begin to work, to operate on your life. As I was talking to some people yesterday, kaniambia, nikawauliza ni nini inafanyanga wao wanisikize. Niliwauliza nikitaka kujijua tu kidogo. Genuinely tell me what you like, ile kitu unapenda kutoka kwangu. Sikuwauliza kile wanachukia, kile wanapenda. Kuna mtu akasema, mimi nasikianga sauti tu, sauti hiyo sauti ikuangi ya kawaida. When you tell us it is time to pray, huwa nasikia tu it is time to pray, nasikia nimeingia, nasikia nimepenya, nasikia upenyo nimeingia. Na nikamwambia sababu hiyo sauti yangu haikuumbwa ikiwa mzuri na haikuangi mzuri. Unaona vile Yesu akasema kitabu cha John 6, maneno yangu ni roho. Haleluya. Maneno yangu ni roho. My words are a spirit to you. Unapoingia, unapotari katika maombi, God changes everything about you. God changes your voice. God changes your appearance. God changes everything about you. The Bible says, as we behold like unto a mirror, we are changed. Glory to Jesus. This is what happens when you tarry in prayer. Change. Something happens. Moses went on the mountain to pray, came down shining. That kind of shining, that category of shining cannot come because you apply oil. Haiwezi kuja sababu umepaka nice and lovely. Haiwezi kuja kwa sababu umepaka mafuta mzuri mzuri expensive. Hapana. Hii inaweza letwa na mkono wa Bwana ukifanya kazi juu yako. Angalia huyu msichana anaitwa Malkia Esther. Wakati walikuwa Waisraeli wamepangiwa kuuawa, akaambiwa wewe leo, alikuwa malkia beautiful, msichana beautiful, akaambiwa wewe iko na haja gani kama uko hapa na hutatusaidia? Wewe ndio unaenda kwa mfalme utusaidie. Na sheria zinasemwa katika maandiko ya kwamba mtu alikuwa anaingia kwa mfalme kama ni mtu wa kawaida, hajaitwa, kama hajaitwa, akienda anauawa.
Ambia watu, hata ng'ombe wa fast, hata mbuzi wa fast, and then people fast and pray for 3 days. Siku tatu. Baada ya siku tatu akamwambia, nitaenda kwa mfalme, nikiangamia niangamie. Hallelujah. There is what prayer gives you. There is a confidence that prayer gives you. When you tarry in prayer, kuna power inakujanga kwako. You face every problem, not without a reverse gear. Anasema nikiangamia niangamie, na nikisaidika nisaidike. Praise God. Sijui kama kuna pale umefika wakati kuna challenge umeshindwa kuconfront, umeogopa kuiconfront for years, and then you say, let me give you a secret, go and pray. Go and pray. Tarry in prayer. After prayer, when you come from the mountain of God, kama ni kwa madhabahu utakuja, as you come out, utakuwa unasema, I will go. If I die, let me die. I have to face. Hallelujah. That power, that confidence, that boldness only comes to men, to people who tarries in prayer. Prayer is a house that manufactures greatness. Prayer is a house that manufactures greatness. It is an industry that manufactures every greatness. Prayer is an industry. It is a factory that manufactures, processes, and releases greatness. Hallelujah. So this we need so that we make it in this life. We need this. Wakati maandiko inasema, wakati Esther alifika kwa mfalme, alimshika kiuno na akamwekelea ile sijui inaitwa aje, scarf ya ufalme. Akaenda akamwambia, unahitaji nini? Hata nusu ya ufalme wangu. Akubanki kwa beauty, aliwaambia pray for me. Hallelujah. Pray and then I'll go. Ya pili akawaambia, wakati alifika akaambiwa hata nusu. This can only come from another king. Praise God. Wakati mfalme aliona Esther, hakuona Esther, aliona another kingdom. Hey, he is a king, but he saw another kingdom. Akaona threat from another kingdom. Akamwambia, tafadhali niambie chenye unataka, hata nusu ya hii ufalme wangu nitakupatia. Hata hajaomba. Praise God. Hata haja request. Prayer has worked. Prayer has operated. I want to believe huyu mama mwenye amebarikiwa na watoto watatu baada ya miaka 47 ni kwa sababu ya maombi. They are saying she has prayed for years, waiting for a blessing. It did not come. Alienda kwa madaktari wakamwambia it's not possible. Right now, the same same doctors who said it is not possible, they are attending to her with 3 children. Hallelujah. Watoto ni watatu. They are three. They are three. They are three. They are three. You might tarry for a longer time just because what you are carrying is not common. Hallelujah. Those who are carrying common things won't be blessed. Those who, it is not your work and you are on your power to compare. You see, Esther akafika akaambiwa hata ufalme, sema haraka haraka chenye unataka, hata ufalme hii nusu nusu nusu, Esther nitakupatia wewe. Esther hakuwa mgeni, alikuwa ameishi hapo. Si eti mfalme hakuwa ameona Esther tena, lakini hakuwa ameona huyu Esther amekuja. Hallelujah. Prayer changes men. Ordinary men. Ordinary men. Nasikia nguvu ya Mungu. Prayer changes ordinary men. May the same prayer change you. May the same prayer transform you.
May the same prayer translate you. May the same prayer change your life. In the name of Jesus. May the same prayer change your story. May the same prayer change your record. May the same prayer change your future. In the name of Jesus. Let's pray. Allow me mention the other two things. Because if I say I continue next time, I might not get grace. Praise the Lord. The other two things. And before that, can we read the next verse of the book of Nehemiah? The Nehemiah that we are reading. Next verse. Just I want you to note something there, and then we move on. Please read.
Ndipo nikafika
Ndipo nikafika
kwa maliwali walio ng'ambo ya mto,
sasa kwao maliwali walio ng'ambo, after he has crossed over. After amecross.
governors.
After amecross over. Praise God. Wakati una cross from one season to another, from one level to another, from one grace to another, from one glory to another, as you cross over, the reason why you need the evidence that you have passed through this season, you meet governors, you meet security. Hallelujah. Those who lead the entrance to the next season. When he crossed over,
Nikawapa hizo nyaraka za mfalme.
nikawapa hizo nyaraka za mfalme.
Naye mfalme alikuwa amepeleka makinda wa jeshi lake
Wakati huo, at the same time, mfalme alikuwa amenipatia maaskari kutoka kwa jeshi yake.
na wapanda farasi pamoja na mimi.
Na wapanda farasi pamoja na mimi. I want you to see this kind of favor that has come on Nehemiah just because he prayed. Amepewa farasi akapanda, na maaskari wanajeshi wa kupanda farasi pia watembee na yeye, waende na yeye. Aendi peke yake, anaescortiwa na majeshi. Praise God. An ordinary cupbearer right now, he is riding on horses, being escorted by soldiers. This is what prayer can do. May this prayer, when you pray, may the same prayer cook such miracles for us in Jesus' name. Amepandishwa mafarasi, anapelekwa na majeshi. Let us see, let us hear what happened.
Hata Sanbalati
Sasa ndio hawa wamekuwa introduced wengine.
Mhoroni na
Sanbalati Muhoroni, hata huyu ni mfanyikazi katika hii kingdom, na Tobia mtumishi wake Mwamoni, wote wa kutoka nchi tofauti.
Tobia mtumishi wake Mwamoni waliposikia habari hizi,
Waliposikia, sema waliposikia, waliposikia. Hey, wakati Mungu anapokufavor, watu watasikia. Watu wanaposikia hawatajua umetoa wapi, wanaanza kuuliza, wanaanza kuulizana. They don't know that you went to prayer. They don't know that you fasted, but they will hear about your news. They will hear about your rising, but they will not hear about your going to pray. They will not hear about your prayer. They will not hear about your cry. Hawatasikia kujikataza, kujinyima kwako. Wanasikia tu habari za greatness yako. Hallelujah.
amen,
Next verse. Continue reading.
ziliwahuzuniza
Ziliwahuzunisha ya kwamba nini?
sana kwa kuwa amekuja mtu wa kuwatakia heri wana wa Israeli.
Hebu sikia hivyo. Sikia maneno kama hayo. Eti habari hizi za mimi kuinuka, waliposikia ziliwahuzunisha sana. Praise God.
Amen.
Wakati wowote unapopiga hatua kwa maisha yako, hatua physically, hatua ya physically, wachana na ndani ya roho, wachana na ile ya kuenda maombi, achana na ile ya kuenda fasting.
Wakati wanaposikia habari zako za kufanya hatua mbele, kuna Sanbalati na Tobia wa hii maisha. Kuna Sanbalati na Tobia wa kila maisha ya mtu, wa kila mtu. Wakisikia watahuzunika sana, hata si kuhuzunika tu, watahuzunika sana. Be prepared for the Sanbalati and Tobia. Kuwa tayari kwa hawa watu. Unaona vile pastor umefungua duka, kuwa tayari, be ready for Sanbalati and Tobia. Wakisikia ya kwamba kuna pale umepata nafasi ya kutua, kufanya hatua mbele, they will be unhappy. Watahuzunika sana. Na sio kwa sababu umechukua nyumba ilikuwa yao, sio kwa sababu unauza vitu walikuwa wauze, sio kwa sababu ya vile wewe umewakosea, ni kwa sababu eti maandiko inasema ni kwa sababu kuna mtu amekuja wa kuonea heri wana wa Israeli. Praise the Lord.
Amen.
Hiyo ni kitu ya kukasirisha mtu. Hiyo ni kitu ya kukasirisha mtu. Eti kuna mtu anakupea favor and then someone hears about it. Anakasirika sababu you have been shown favor. Eti unafanya hatua mbele and someone just is unhappy about it. Not because you wronged them, no. Kwa sababu tu umemake hatua. Ndio maana hatuimbi ile wimbo ya usiwaambie ndoto yako. Watasikia. Biblia inasema watasikia. Sema watasikia.
That's
Huwezi fungua duka usiku. Watasikia. Watasikia vibaya. You feel bad. Praise God. But your attention should not be with them. Wakisema, wakisikia vibaya, wakirespond, don't focus on them. Focus on the one that has promoted you. Hallelujah. Your focus should be with God. Focus yako inafaa kuwa kwa yule aliyekuleta hapo, kwa yule aliyekupatia hiyo kibali, kwa yule aliyekuinua hapo. Hallelujah. Focus sio kwao. Lakini Sanbalati watu katika maisha watasikia vibaya. Kuna watu niliwaambia tena hapa, kuna watu wanakuchukia tu kwa bure. Unaona vyenye unakuanga mrefu. People hate you because you are tall. There are people who hate you because you are tall. Kuna vyenye unakaa brown and people are, kuna mtu anakuchukia kwa sababu uko brown tu. Eti yeye ndiye alikuwa anafaa akuwe hivyo, wewe ukuwe wa black. Ni yeye alikuwa akuwe na hiyo beauty, wewe u. Praise God. Kuna mtu ako anakasirishwa tu na vile uko na watoto. Mwingine anakasirishwa na vyenye umeolewa na hata hukuolewa na bwana yake. Haleluya. Praise God. Sanbalati na Tobia wako katika haya maisha. So wakikufikia, ukiwafikia, unajua si wakikufikia, yeye ndiye anawafikia. Praise God. Aliwafikia, wanaona vile mafarasi zinakimbia, zimereba beba nani? Mtu wa kawaida, Nehemia tu, Kambera tu. Eh? Ah. May God give you a strange life. May God give you a strange life.
Amen.
May God give you a strange life.
Amen.
Hallelujah. Maisha ambayo itakera watu, itaudhi watu. Unajua, not everybody will be happy with you. Praise God. Kuna maisha ambayo inakeranga watu. Yaani there are people who when they see you prospering will never sleep. Let them not sleep. Praise God. There are people who see you doing well, they don't feel happy. Hata wakati tulifungua hii kanisa hapa, mtu anakuja anaangalia, pastor ni nani? Ah, yaka tu. Yaka tu. And you are just unhappy just because hii kiwanja huko ufungue kanisa hapa. Mimi nimefungua vibaya, unasikia sababu gani? Sanbalati na Tobia. Hallelujah. Sanbalati na Tobia. Hata wakati unapoomba neema ya Mungu ikishuka kwa kanisa, kuna watu wanasikianga vibaya. Si ni mimi, ningekuwa ni mimi ninaomba hivyo. Na si ati anaadmire tu kwa kupenda wewe, anasikia vibaya. That grace is put on a wrong place. That is the wrong cup.
Praise God. That's the wrong vessel. May God give you a strange life in the name of Jesus.
Amen.
That life that will surprise people in Jesus' name. Maisha ambayo inaudhi maadui zako. Maisha ambayo inaudhi. Unajua watu wamewekea wengine mipaka. Ndio maana mama mwingine daktari alikuwa ananieleza wakati nilianza kujenga nyumba yangu hapa, na watu wakauliza mpaka wakasema aliye ni supply na materials za kujenga huyu mzee amenioa, ameninunulia shamba na amenioa na ananijengea hapa, na ni mtu tu nimepea kazi ya kusupply materials kwangu. Mpaka bibi yake akaenda nyumbani akarudi kwao. Story ikaenda. Nikamuuliza ni kwa nini watu walipiga hiyo story? Mimi sijui. Wakati niliuliza nikasikia ni kwa sababu wanashangaa anaweza kutoa pesa ya kununua na kujenga wapi. It's just a mere doctor who has opened, it's just a mere nurse who has opened a clinic here, who has opened a small clinic that, na huwa tunaonanga hata ni watu wangapi wanaendanga kwa hiyo clinic. Wanaona ni watu 7 wenye umetreat hiyo siku. Na wote maybe walikuwa na headache, uliwauzia dawa za 20 bob. Praise God. Praise God. Unaona kazi wakati uko pale kazini kwako. Sanbalati na Tobia hawezi kosekana hapo kwa compound, hapo area. Kuna wale hata wanahesabu wameingia wawili leo. Hebu tusikie wamekula nini? Wamekunywa chai tu. Hallelujah. Sanbalati and Tobia. When they see you rising, wataanza kusema ni Illuminati. Ni Illuminati. Huyu ameiba. Ni kama ako na mzee, kuna mzee amepata muoria, ako na pesa ya miraa anamletea. Haleluya. Yaani sijui ya wizi anamletea. No. God can bless you when you pray. When you tarry in prayer, God can bless you and make you a strange person to the people of the world. It doesn't matter how small you are. Mungu anaweza fanya muujiza ya siku moja. Amen.
Amen.
Wala watu wanaofanya betting wanakaanga wakisema, mimi ni afadhali nitumie hii 50 yangu ni bet nayo kuliko niikule, kuliko hata nikae nayo kwa mfuko nikijua ni 50 niko nayo. Lakini niiweke pale kwa bet nikiwa na imani, nikiwa na hope ya kwamba inaweza multiply into 20,000. Inaweza multiply into 100,000. Ikipotea ipotee, lakini ninajua niko na hope inaweza multiply in case it multiplies. That's what he said. So when you pray, God can do something within a short period, and the people will begin to understand, to wonder. Yes, ni ukweli tunafuata zile savings and investment programs na zile tuna advise watu kufanya, lakini don't only depend on earthly principles. Learn universal principles, but don't put all your trust there. Put your trust in God. Amen. Ukisave milioni 1 isikufanye usiseme this is all that I have. That is not all that you have. God is all that you have. Amen. Wakati Ayubu kila kitu iliharibika, watoto wakakufa, mifugo ikaenda, andiko inasema, alisema, what I know is that I will see God. Praise God. They were waiting for him to do something else. He said, what I know, I will see God. And in my life, with my flesh, I will see God. He knew that all that I have is God. Even if they take children, I have God. The one who gives children. The factory of children. Hallelujah. If they take my livestock, I have God.
Wewe ni nini? You cannot say all that you have. Kuna wale watu wanaongeanga hivi, between me and the poverty niko na 500. Umesikia vitu kama hiyo? Between me and poverty it's only 1,500 that I have. Ni ukweli inaweza kuwa ni 500 uko nayo, lakini it is not between you and the poverty. Hallelujah. Between you and there is nothing like that. The whole that you have is God. God can change things. God can change things. So Sanbalati na Tobia wakikuja wakikudiscourage, don't take your focus to them. Soma hiyo maandiko utaona Nehemia wakati waliongea hivyo, Nehemia hakuwajali, yeye aliendelea. Unajua hawakujua amepewa kibali, hawakuwa wanajua amepewa permission. Walifikiria ameiba farasi za mfalme, hawakujua amepewa mpaka wanajeshi wa kutembea naye. They didn't know this command, this instruction came from the king. When people see us making progress and they are not happy, what they don't know is the one who has instructed the steps that you are taking is the King of Kings. Hallelujah. May the Lord, who is the King of your life, instruct new steps that you take forward in Jesus' name. Katika hiyo kazi, Mungu akupatie uwezo ya kufanya hatua mbele kwa jina la Yesu. As you make steps, whoever is not happy, don't focus on them. Focus on God. Na nakuombea Mungu akupatie maisha ya kuwaudhi kwa jina la Yesu. Maisha straight ya kuudhi maadui kwa jina la Yesu. Wakati niko pale kazini shuleni, zile responsibilities zingine nimepewa, kibali kile niko nacho katika mahali pale, there are people who envy and they say, unajipendekezanga kwa wanafunzi, unajipendekezanga kwa wakubwa. They don't know. They are Sanbalati and Tobiah who have only seen you making steps. They cannot know that you went and knelt down before God. They don't know that you fasted. They don't know that the king has made the instruction and has instructed. Even the student, they don't have anything to do. It is just to respect you. Hallelujah. It is just to bow you. It is just to praise you. One day, siku moja wanafunzi wakamwaga sifa mbele ya mkubwa. If it is not this guy, if it is not this man, my life. And I, myself, I don't know. I was saying, if it is not God, praise the Lord. If it has not been God. So, Pastor, unaona pale unafanya kazi. Kufanya kazi mahali moja miaka zaidi ya 5 sio kawaida. It is not ordinary. It is not natural. It is not natural. It takes the hand of God to be on your life. Amen. God instructing your steps. God instructing your steps. And you find it, you cannot be sacked by anyone. Hallelujah. If you want to sack me, you want to ruin yourself. Unaona wakati Ibrahimu alikuwa anaenda akitembea na mifugo yake kwa wafalme wengine, kwa nchi zingine, anaenda anaongezeka sana, wanaongezeka sana, watu wote wa kutoka kwa lineage ya Ibrahimu. Wakati mfalme mwingine anaona venye ameongezeka, anamwambia tafadhali tafuta tu, wacha tukupatie, tukuongeze hata mifugo ingine, wewe umekuwa great sana, uende. Praise God. As God is cooking us our greatness, even the one who has employed you, to some extent, itafika ashinde kukuaccommodate. Why? You are becoming greater than them. Amen. Unaona wakati umeajiriwa mahali, your greatness is dangerous. It can make you also be excused. Please, but they cannot sack you. They can only tell you, please, tafadhali tunaomba uende mahali kwingine, sababu umekuwa great sana. Amen.
Nakuombea kwa jina la Yesu. Ukaneemeke katika mahali huko kwa jina la Yesu. Your greatness be seen in the name of Jesus. In the name of Jesus. Wale watu wanafanya kazi za watu na kuombea kwa jina la Yesu. May God expand you beyond those territories. In the name of Jesus. Nilisema nitataja vitu nne. Wacha ziishe. Tumalizie hapo. Mungu atatupatia neema ya kutaja hizo vitu zingine tatu. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Aya. Nasikia nikitaja ingine tutamaliza hapa saa 8. Simama kwa miguu yako. I want you to make a single prayer. God, give me a strange life. God, give me a strange life. God, give me a strange life. Make that prayer. God, give me a strange life. Nipatie strange life, strange life, strange life. Pray. Make that prayer that God gives you a strange life. Yeah. Maisha inaudhi maadui zaidi. Kwa jina la Yesu. Na inua Bwana daima. Inua Bwana moyo wangu. Inua Bwana moyo wangu daima. Shadabagalabahandelebosa. Inua Bwana daima. Inua Bwana, inua Bwana moyo wangu. Inua Bwana moyo wangu daima. Penda Bwana, penda Bwana